Pendant un quart d'heure.
Tulianza vibaya katika dakika 15 ya mwanzo.
Parce qu'on avait prévu quelque chose, on a trouvé autre chose.
Tumepoteza kitu, kama kuna kitu ambacho tumepoteza, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tumepata.
Et on a rectifié au bout de 20 minutes de jeu.
Ndani ya dakika 20 tulisawazisha makosa ambayo tulikuwa tumeanza nayo.
À partir du moment où on a rectifié le jeu, jusqu'à la fin du match, on a maîtrisé la partie.
Baada ya kusawazisha makosa ndani ya dakika 20 tulitawala mchezo ndani ya dakika 90.
On a pris tous les risques qu'il fallait.
Tulifanya chochote kile ambacho tunaweza tukaweza.
On a fait une deuxième mi-temps excellente.
Tumecheza kipindi cha pili ambacho kilikuwa kabisa very excellent.
On prend un but bête, un but gag.
Tumefungwa goli la kizembe sana ambalo ni hivyo.
Et on loupe deux, trois occasions très faciles.
Tumepoteza nafasi tatu ambayo ilikuwa kabisa za wazi.
Je crois que le dieu du sport n'était pas avec le Niger aujourd'hui.
Sheria ya mpira haikuwa upande wetu leo, kama baadhi ya mpira wanavyosema, haikuwa katika upande wetu leo. Le Niger déjà disqualifié à la course de qualification. Quel est ton programme pour le dernier match que tu vas jouer contre Ouganda?
Ça nous regarde, à nous personnellement.
Itakuwa vizuri tukishinda hiyo mechi.
Par contre, je voudrais finir en disant que je suis très déçu de l'accueil que nous avons reçu.
Ambacho naweza nikasema ninasikitika sana kwa mapokezi ambao tulivyopokelewa.
On nous a empêché de travailler correctement.
Walituzuia tufanye mazoezi kama inavyostahili.
Je vous souhaite bon courage.
Ninawatakia uendelevu mwema.
Sawa, huyu ni kocha wa Niger na hivyo ndivyo anavyomaliza. Na hapo ndio tumefika mwisho wa mkutano wetu na wanahabari.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.